Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, karibu tena katika kipindi cha Mtaani Kwetu ambacho kinakujia kila siku itapo leo. Langu jina ni Dida Tizahoro, nyuma ya kamera ni Alex Mavindi, ambapo yeye ndo anawezesha kabisa kipindi chetu kinaenda mubashara. Twende kitaani tukaulize maswali kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo inazungumzia swala la mawigi endapo likisitishwa. Je, wao kama watazamaji pamoja na wahudumiaji na wale wanaoyatumia hayo mawigi, je, wana mawazo gani? Na pia watajisikiaje endapo mawigi yatasitishwa, na wanaume nao kama wahudumiaji watakuwa na gharama gani? Gharama itapungua au itaongezeka? Sisi tukitaani tuweze kupata mawazo yao. Tuko kitaani kwetu, tuko maeneo ya Semtema ambapo tunaendelea na mada yetu na maswali yetu. Tunauliza mama na baba mitazamo yao kuhusiana na kusitishwa kwa endapo mawigi yakisitishwa au zile nywele za bandia, muonekano wa wasichana utakuwaje? Tupo na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama hali.
Vipi mtazamo wako endapo mawigi yatasitishwa?
Mawigi yakisitishwa kwa kweli kwa wasichana itawakosti, lakini kwa umri wetu sisi tunaona ni sawa tu.
Ya, kwa sababu wewe umri umeshaenda, kwa hiyo unaona wasichana ikisitishwa ni sawa. Na kivipi mtazamo wako unaonaje wasichana ambao wanabebwa na mawigi wanakuwa wazuri kwa sababu ya mawigi?
Ndio wanakuwa wazuri sababu ya mawigi, ila wakiwa wenyewe peke yao anakuwa tofauti, sura inakuwa nyingine. Yaani ina maana anakuwa na sura mbili. Akivaa wigi anakuwa na sura nyingine, asipovaa wigi anakuwa na sura ya kawaida.
Vipi kuhusiana na wale wa baba ambao wanakuwa wanahudumia badala ya kuhudumia wanawake zao kuwanunulia mawigi, wanaenda kuwanunulia wasichana pembeni? Endapo ikisitishwa, nafikiri itasaidia kuna nili wanaume ambao wanachepuka ambao wanahudumia wasichana ambao wananunulia mawigi, itakuwaje kwa wanandoa ambao wewe kama mwanandoa au kama mme wako anafanya hivyo?
Kwa kweli kwa wanandoa inategemea, na maana kuna mtu mwingine anaweza akanunua, kuna mtu mwingine anaweza akamwomba hiyo hela na asimpe. Kwa wale ambao wanaotoa hela, ina maana watakuwa hawabuguzii tena kuhusu kuna ni kuomba hiyo hela nani ya mawigi.
Unawashauri nini wasichana ambao wamependa kupendeza kubebwa na mawigi au na hizi nywele za bandia?
Wasichana mimi ninachoshauri wakae tu na nywele zao za kawaida. Maana hata kichana wakipaka mafuta watapendeza, kama kupendwa watapendwa tu.
Kama wewe unajishughulisha na nini hapa?
Mimi hapa najishughulisha na ufumaji mikeka hii na uuzaji wa soda.
Umeshawahi kujishughulisha kusuka msichana nywele za bandia kuunganisha nywele zake?
Hapana, hiyo sijawahi kusuka.
Asante mama, tunaomba utazamaji mzuri wa kamera ya Mwandishi.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Asante. Tuko maeneo almaarufu kama kwa Baraka, tumekutana na wafanyakazi ambao ni wajenzi, wanashughulika katika masuala mbalimbali ya kiujenzi. Tunaanza na kaka. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Clay.
Tunaomba utuambie ikitokea mawigi yakasitishwa, kwa mtazamo wako wewe, wanawake ambao wanaonekana ambao wanabebwa na mawigi wanaonekana warembo kutokana na kuvaa mawigi. Sasa yakisitishwa wakiwa wanavaa tu kawaida viremba au wanatembea tu wamenyoa, muonekano nani utakuwaje muonekano wao?
Muonekano naona utakuwa fresh kwa sababu mimi sijawahi kumkubali mwanamke anayevaa miwigi. Kwa hiyo muonekano mimi naona kabisa natural. Nywele zake original mimi ndo nazipenda.
Unapenda mwanamke ambaye yuko natural, ambaye ananyoa au anasuka tu twende kilioni?
Hapo fresh. Hapo mtu anaonekana fresh. Sasa wewe unavaa miwigi mpaka kwenye macho utajukiana yuko nani.
Ukienda na kwenye swala la kuhudumia, kwa sababu nyinyi wanaume ndio mnaonekana, yani ndio mnahudumia wasichana wanakuwa wanapendeza, kuvaa mawigi, kusuka misuko ya gharama.
Hiyo sasa tayari imeshapunguza hata matumizi. Kwamba kidogo na mimi napata uweni.
Asante, vizuri. Tunaenda kwa kaka yetu hapa. Kaka, unaitwa nani?
Tyson.
Tyson. Wewe mtazamo wako wewe upoje kwenye swala la mawigi?
Swala la mawigi.
Muonekano wa wasichana ambapo wakiwa hawajavaa mawigi.
Na kitu cha kwanza walivyozuia hivyo, wataanza kupendeza kama
Endapo wakizuia, sababu bado hawajazuia.
Yaani walivyozuia hivi, na itakuwa fresh. Kwa Sababu wengi sana ambao wana muonekano mbaya mbaya, ambao wanabebwa kwanza na mawigi, wataanza kuonekana kama wewe. Yaani wengi wataanza kuvaa kama wewe. Hapo lazima wapendeze.
Wewe kama mhudumiaji wa mawigi, wa kununua mawigi, kugharamia misuko ya gharama, unafikiri imekusaidiaje? Yani itakusaidiaje endapo wakisitisha ili swala la kuvaa mawigi na kuingiza mawigi kutoka nje ya nchi?
Hapo kwanza kabisa gharama kwa wanaume wahudumiaji hapo imepungua.
Itapungua.
Yaani usumbufu sumbufu kila baada ya wiki bwana hili limechoka. Ah, hiyo tayari fresh.
Vizuri sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Kwanza unamuona mzuri akiwa amevaa wigi, alafu kesho akiwa hajavaa wigi tena mnaanza kuona tu.
Bado tupo mtaa Baraka ambapo tunaendelea kuwauliza maswali ya kizushi kuhusiana na kama endapo mawigi yatasitishwa wataonekana muonekano gani, na wao kama wahudumiaji wanaume watajisikiaje. Tupo na baba hapa. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sebastiani.
Wewe kama mtazamo wako ikitokea mawigi yakasitishwa, wewe yani inakuwaje? Yani muonekano wa wasichana au wanawake ambao wamezoeleka kuvaa mawigi wanapendeza, endapo wakivua itakuwaje?
Mimi naona itakuwa safi, kama mbaya atakuwa mbaya, kama mzuri atakuwa mzuri.
Kwa hiyo unapenda wanawake ambao wanaonekana muonekano wa kawaida, wa asili.
Asili, yani nywele zake za asili. Yani hayo mawigi wafute kabisa kwanza. Sio kwamba sio waongeze hiyo nini kodi hiyo, yafutwe kabisa yasiwepo. Kwa sababu wanatudanganya kwanza, mawigi yenyewe yananuka, wakivua hawaoshi vichwa.
Kwa hiyo wewe kama mwanaume, gharama ambazo unazitumia kuwahudumia wale wanawake ambao yani hata kama ukuta unampa hela anunue mboga anaenda kununua mawigi, kwa hii kisitishwa kununua mawigi, labda utajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi ningeona vizuri kwa sababu huwa haombi hela ya wigi, labda ajiongeze tu mwenyewe.
Ila kwa michepuko mara nyingi.
Na havai. Michepuko mara nyingi tena huko ndio nataka nikimbie kabisa. Na uzee huu wametugharimu sana hao watu hao.
Asante sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.
Endelea kutazama kamera ya mwandishi.
Kazi njema na nyie. Nashukuru sana, kazi njema.
Asante.
Hamna noma.
Bado tuko kitaa cha Semtema sokoni. Tumekutana na mama hapa ambao wanafanya shughuli zao za kusukana. Tuuliza kuhusiana na mada ya endapo mawigi yatasitishwa, kwa mtazamo wao itakuwaje? Watajisikiaje? Na pia kama mama, wanawashauri vipi wasichana ambao wanapenda kujiremba kutokana na nywele za bandia, wasibaki kwenye uhalisia wao? Mama,
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Jema Sanga.
Jema. Mama, wewe una mtazamo gani, yani muonekano gani ambao wasichana yani watatokea endapo mawigi yatasitishwa wakiwa wanabaki wanasuka kama wanavyomsuka hapa dada?
Mimi naona watakuwa wako vizuri tu kwa sababu hata ukisuka nywele za mkono unapendeza.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo unawashauri nini wasichana ambao wanapenda kusuka nywele za gharama na pia kutumia kuvaa mawigi?
Mimi ushauri wangu wasuke tu kawaida. Nywele ukisuka kawaida inapendeza, inaonekana uko katika hali nzuri.
Vipi kuhusu dada hapa? Unaitwa nani?
Naitwa Blandina Ngaga.
Wewe mtazamo wako upoje? Unapenda kusuka kuvaa mawigi?
Hapana.
Hupendi?
Mimi sipendelei.
Kwa nini upendelei?
Basi tu siyapendi kiujumla.
Unashauri vipi ambao wanapenda?
Waachane nayo.
Na vipi kuhusu na mtazamo ambao unaona nao wasichana ambao yani unaona msichana anakuwa mrembo anapo anavaa wigi, akivua inakuwaje?
Kivua anakuwa mbaya.
Kwa hiyo unashauri wasivae ili wabaki?
Vae waendelee na nywele zao, maana wakiendelea na nywele zao wanazoeleka. Sasa mtu anaonekana mzuri amevaa weaving, akivua anaonekana tofauti.
Kwa hiyo unashauri kwamba hii mifuko ya plastiki ambayo imesitishwa iwe na mawigi hivyo hivyo?
Iwe hiyo isitishwe hivyo hivyo tu.
Asante, tunashukuru.
Tushazoea shida.
Nashukuru kwa ushirikiano. Endelea kutazama kamera ya mwandishi. Asante. Bado tuko maeneo ya Semtema ambapo tumefika katika saluni ya Mama G. Anajiita Mama G Saloon. Tunaweza kuongea naye kama mjasiriamali, mtazamo wake yeye endapo mawigi yakisitishwa pamoja na nywele za bandia, biashara itaendaje yeye kama mjasiriamali? Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magori, napatikana Semtema. Zuiliwa kwangu mimi naweza ikawa imenipunguzia kipato kwa sababu wateja wengi wanapenda kubadilisha mitindo ikiwemo hivyo haya mawigi. Kwa hiyo akipotea inaweza ikapoteza kipato, na hicho kipato nikikosa mimi, na uchumi wa serikali vile vile unazidi kushuka. Kwa sababu gani? Sisi tunalipa kodi ya majengo, tunalipa ushuru pia.
Unatokana na hayo mawigi. Kwa hiyo naona ni moja ya changamoto kubwa. Kwa hiyo maombi yangu tu wasisitishe.
Kwa hiyo unashauri tu awe mawigi ambayo yanatoka nje ya nchi na kuingia Tanzania, kodi ikiongezeka tu haina shida, ili tu wadada waendelee kupendeza na pia uendelee kuendesha biashara yako.
Yes, japo kodi wasiongeze sana, kwa sababu ikiongezeka sana wateja pia watapunguza spidi ya usukaji na mimi ndo kipato kinavyozidi kupungua. Kwa hiyo naona ni moja ya changamoto.
Asante sana, nashukuru. Pia endelea kusubscribe kamera ya Mwandishi ili uweze kupata habari mbalimbali. Tunakuja kwa dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mary Chimwanda.
Nipe mtazamo wako wewe. Kama msichana unapenda kupendeza nini, kutupia, si unajua, na mawigi na maweaving.
Mtazamo wangu ni yani, kwanza wana undermine watu ambao basically wamebase kwenye mambo ya nini, ya urembo na nini. Pia tasnia ya niseme sanaa, ile ni sanaa ambayo mojawapo inawapa watu kipato nchini mwetu. Vijana wengi wamejiwekeza pale, wanafanya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo I think so waangalie kwa mtazamo mwingine kwamba ni njia gani rahisi ya kuweza kuwasaidia, lakini sio kwamba kupandisha kodi ndo kwamba eti wasiangalie sana bases za mapato, yani kwa faida yenyewe ya nchi, lakini kwa faida pia moja njia ya kuwasaidia watu waweze kunyanyuliwa.
Endapo ikisitishwa mawigi au kusuka hizi nywele za gharama kama dada hapa, unafikiri tutaonekanaje? Kwa sababu tumeshazoeleka nini tunapendeza nini, kwa sababu wasichana wengi huwa tunabeba na urembo wa mawigi wengine, lakini kuna wengine ambao wanapendeza wakiwa naturally.
Ndiyo, kwa mtazamo kama wa kwangu tu mwenyewe hapa napenda kuvaa kuweka nywele natural, nywele yangu yenyewe ni natural, haina dawa, haina rasta, haina nini, yani hivyo.
Mimi nakuona
Lakini kwa mtazamo wa watu wengine wanapenda nini ile kuonekana smart ama muonekano fulani hivi ambao unaonyesha kama ametaradadi.
amazing. Yeah. Asante sana dada.
Aya, nashukuru.
Endelea kusubscribe kamera ya Mwandishi ili uweze kupata matukio mbalimbali.
Amen.
Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, naona hapa tumefikia ukingoni katika kipindi chetu cha Kitaani Kwetu ambacho kinakujia kila siku iitwapo leo. Nyuma ya kamera ulikuwa naye Alex Mavindi na mimi pia mtangazaji wako Dida Tizahoro. Usikose kusubscribe kamera ya Mwandishi. Chao.